Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch, walau tuweze kumzungumzia kidogo bwana.
Japokuwa tulikuwa tumeshawaletea habari kuhusiana na ngoma yake kufika mbali.
Ngoma yake ile imeenda mbali sana,
Ile Avictoi sijui na wewe, ile ngoma imetembea sana. Maana Avictoi.
tapasuka ulimi kusema nini?
Avictoi.
Sio Victoi. Avictoe.
Avictoi, Avictoi.
Sio Victoi.
Avictoi.
Sio Victoe. Avictoe.
Sawa.
Ile hii utakiwi kuisema.
Okay. I E.
Ai.
Okay. Haya, kwa bana ngoma yake imeweza kufika, amesema kwamba imefika West Africa, kwa maana tunakuwa tunaongelea Senegal, tunaongea Ghana, tunakuwa tunaongea Mali, tunakuwa tunaongea Nigeria, nchi zote za kule magharibi mwa Afrika.
Nigeria kule.
Kwa nchi mengi sana kule ngoma yake imeweza kufika. Hajasema ni nchi gani, lakini amesema ni West Africa.
Amesema West Africa.
Kwa hiyo
Manake au anakuwa anamaanisha Nigeria tu moja kwa moja.
anasema West kule kuna nchi nyingi, kama kusema East Africa tutasema moja kwa moja kutakuwa na Burundi, kutakuwa na Rwanda, kutakuwa na Uganda, Kenya na Tanzania.
Nchi gani ambayo unaongoza sasa labda ukiwa nje ya nchi kusema East Africa?
Kwamba East Africa hatujui ni ipi ambayo inaongoza, ambayo inajulikana sana, kwa sababu unaweza kuvutia ukasema Tanzania, Wakenya akasema hapana, sisi ndio tunajulikana sana mkiwa nje. Mwingine akasema Uganda, Waganda wakasema, kila mtu anavutia nchi yake. Kwa wewe utasema ni Tanzania kwamba ndio inajulikana sana, Mkenya atasema ni Kenya inajulikana sana, Mganda atasema, kila mtu atavutia kwake. Hakuna mtu ambaye anaweza akakimbia nchi yake, maana anayekimbia nchi yake tunasema
Kwa nini sasa tukisema kwamba West Africa tunakimbilia Ghana? Nani? Nigeria.
Huwezi kukimbia Nigeria kwa sababu West Africa ni nchi zipo nyingi kule, kuna Mali, kuna Ghana, kuna Senegal, kuna
Yaani fikra za watu wengi ikisema West Africa wanakimbilia Nigeria.
Hapana, sio wengi. Mimi ukiniambia West Africa naweza kukutajia hata nchi nyingine kabisa tofauti na Ghana, na tofauti na Ghana, tofauti na Senegal, tofauti na Nigeria, kwa sababu watu kusema West Africa, mzigo wetu ushafika West Africa, watu wanaanza ni Nigeria moja kwa moja, lakini kuna nchi nyingine kule ambazo ni kubwa sana zinafanya vizuri.
Na Nigeria.
Umeona? Lakini ndio hivyo, huenda itakuwa ni Nigeria au itakuwa ni nchi nyingine ya kule magharibi mwa Afrika.
Bwana nali party ile ya Tanasha bwana haikuzua sana maneno bwana. Unajua ile ya mtoto ile.
Ya nani, ya mtoto.
Unajua bwana, kuna haya maneno maneno ambayo unakuta sometime watu wanaanza kucompare hii na hii, ipi bwana sijui nini.
Okay, kwamba ya fulani na fulani.
Kuna mtu mmoja niliona amejaribu, nikasema da, hawa watu bwana, kwa nini wanafanya hivi?
Okay.
Yaani amechukua ile part ya Tiffah. Alafu akachukua na part ya Nasibu.
Akaanza kulinganisha.
Alafu akachukua na part ya Dylan.
Anaangalia kwamba iko wapi, iko wapi.
Huyo mtoto wa Hamisa, Zari na
Na Tanasha iko wapi ambayo ni bora.
Tanasha. Lakini unajua kila mmoja anakula kwa urefu wa kamba yake. Na niwaambie tu kwamba sifa moja kati ya sifa ya Tanasha ambayo mimi nishaona toka kitambo sana ni kwamba si mwanamke wa ushindani.
Kabisa. Au yani kwanza sio
Yaani katika labda anashindana kwenye muziki, lakini katika maisha hivi party party na nini hizi, mimi naonaga tu anafanya kivyake vyake, au unaonaje?
sasa ya kabisa kwanza hasa unashindana ili weje kwamba mimi nifanye kitu ili kumkomoa mtu fulani au ni
So unamuona hata kwenye ile birthday yake aliweza kufanya ile party, au sio?
Ilikuwa ya kishikaji sana.
Wale mabloga wakavujisha zile picha, zile video, alilalamika sana. Kwa inavyoonekana alikuwa hataki ati ijulikane kwamba
Yeah. Ijulikane. Na watu wakaja kusema kwamba ana stress kwa sababu ile party ya mwaka jana ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu ilikuwa ya Diamond, alikuwa Diamond naye alikuwa ameweka nguvu pale ni nini, kwa sababu party yake imekuwa ni ndogo sana, watu imekuwaje? Lakini kulingana na situation, lockdown ilikuwa bado iko juu sana kwa Kenya.
kubwa.
Maanake hata kama angesema kwamba ule mkusanyiko ulikuwa hairuhusiwi, ndio maana tuweza kumuona alikuwa anaongea tu na watu kwenye magari anafanyaje, lakini alikuwa afanyeje? Hakuonyesha kama kwenye ukumbi kwa sababu ya lockdown. Kwa ule usiku msongamano wa watu, si mkae hata watu 15, hapana, mnakaa ile social distance inakuwepo. Ndio maana anaweza kuonyesha kufanya tu ya kishikaji. Kwa hata yeye
Lakini kutokana na zile video tunaona amechoma manyama manini. Sio mbaya, si birthday party ni kula.
alifanya party ya kishikaji tu. Yani mtu anasherehekea tu siku yake vizuri.
Inawezekana mkala, yani ikiwepo manyama ya kutosha lakini msikae.
Yeah.
Hiyo si itakuwa poa tena sana eh?
Kabisa sana.
Kwa sababu kwenye kila sherehe lazima mtu ale tu. Yaani mtu akishatoka pale ameshiba, sidhani tena kama atakuwa na neno tena.
Lakini kwa hiyo watu waanza kukompea kwamba si ya NJ ya Nasibu si imekuwaje, inakuwa ni mambo ambayo sio kwanza, ni mambo ya ajabu.
Tiffah ya kitoto kwanza.
Mtu mwanza kukompea watoto ni ile party ni yani just unaamua tu kufanya tu kwa sababu, lakini yani wanasema sio muhimu sana hata ukifanya Huwezi ukafa, na ukifa na usipofanya huwezi ukafa pia.
Uwezo ukafa pia.
Kwa hiyo ukaweza kumkulinganisha kwamba eti ya Tiffah ilikuwa ni kali sana. Na sometimes ni kulingana na uchumi wa mtu.
Kweli.
Zari tunasijua kama ni mtu ambaye kidogo ana nafasi ya pesa, japokuwa hatujui mfukoni kwake.
Kweli.
Tunaweza kuwa tunamuona tunaona anabadilisha magari, kumbe anazidola na Tanasha. Hatujui kikweli, kwa sababu maisha ni siri ya mtu unajua.
Kweli.
Unakuta Tanasha labda benki hata mshu wake ashaweka pesa mingi sana iko mle. Ana pesa ambayo yani nyingi sana.
Na watoto wa nje nchi hao unakutagwa na mahela ya kibao.
Nyingi sana. Kwa hiyo ukuta ukishaga ikiwa la pesa ipo yani za kutosha, yani toka zamani, yani iko utaanza kutumia lako mwaka 2021. Kwa hiyo mko unajua tu Tanasha anazidoa hela na nani, Tanasha si nini nini, kumbe Tanasha na mpunga hatari sana.
Kumbe uongo.
Watu wakina Hamisa na Zari wajiunganishe, anaweza kawa na ajira akawa anawalipa hela. Kwa hatuwezi kujua maisha mfuko wa mtu upoje. Yaani hadi mtu yeye mwenyewe aamue kusema kwamba bana, mimi kwenye akaunti yangu nina dola milioni 700. Unaona? Hapo ndo
Ndio maana kuna kale kamsemo, unajua mimi ni nani?
Au unaongeongea tu, unajua mimi nani wewe? Wao wanatishia sana. Unajua kwenye uongozi huu kidogo kwa Tanzania mtu akikwambia akifika tu asema hivi unajua mimi nani wewe? Unaanza kuogopa ni nani? Huyu ni usalama wa taifa huyu. Unaanza kuogopa vitu kama vile.
Kweli.
Kwa hiyo waliokuwa na compare Tiffah sikafanya nini, Tiffah Nasibu kafanya, kwanza yule mtoto mdogo.
Sio poa.
Msifanye bato zile kukuza vitu ambavyo hata havina.
Ebwana, naona Tanasha kakausha bwana kumposti mwamba.
Yeah, of course alizinda. Huenda alimpigia simu.
Mimi sidhani hata ataposti hata happy belated.
Alimpigia simu la huenda. Kwa sababu unajua yeye mwenyewe Diamond alifanya kitu kama kile, hakuweza kumposti. Kwa hiyo naye Diamond alizinda. Kwa hiyo naye kama ni kureply ka reply twice. If you punch me once, I punch you triple.
Punch people.
Yeah, mamba
Yeah.
mamba. Kwa hiyo kama alifanya hivyo, alifanya kama vile anamkanyaga kwa bahati mbaya afu Tanasha amemlipua kwa makusudi. Kwa hiyo Diamond yuko chini sasa hivi anagaragara.
Au naye alipiga kwa simu.
Huenda alipiga simu. Hatujui kiukweli, unajua mambo ya familia kuingilia ndani sana ni changamoto.
Yeah. Yeah, inakuwa kwanza haipendezi kwa sababu kama hawajaposti sawa, wasiposti, wangeposti, angeposti sawa, si tungeleta story.
Ni sawa pia. Isingeongeza kitu chochote wala isingepunguza kitu chochote kwa Tanasha kwa, lakini ndo aliamua kufanya hivyo na yeye akasema acha ipite.
Kwa sababu sio hata Hamisa, kwa hiyo hata Hamisa hata ule ushikaji wake wa karibu namna pia naye.
Yani hata deadline tu, hata kusema unajua wangekuwa nafanya basi mimi sitaki kumposti, basi namposti kwenye page ya mtoto wake. Lakini wote tuliona Nasibu mama Tanasha akuposti na Hamisa akuposti Zari.
Yaani maanake wazazi wenzake wote pamoja na watoto wa Diamond.
Yani maana wale watu hawajui kitu chochote. Yani mama ndo ana wajibu wa kuchukua ile picha, basi hii picha nifanye kama mtoto ndo anamtakia babake na post kwenye akaunti ya mtoto. Anamtakia birthday baba, si vitu kama vile. Lakini walivunga wakachill, maisha mengine yanaendelea. Yani maana yake unajua sometimes ni kule kujiogopa. Sometimes unawish kufanya kitu kama kile, akasema da, sasa nikifanya maneno ya watu yatakuwa mengi sana.
Na maneno ya watu sumu anaponya na anaua.
Watu wataanza kuongea si ni nini, kajipendekeza, umefanya vitu kama hivi na hivyo na hivyo. Kwa naamua tu nawe kuzinda tu, fanye shughuli zako. Sasa unasema mbona mimi hajawahi kuniposti kwenye shughuli zake? Mbona mimi kwa mimi ndo nijipendekeze mimi nifanye kitu kama hicho?
Kwa nini mimi ni post?
Kwa hiyo inakuwa haipendezi zaidi. Kwa hiyo ndo maana wamefanya vitu kama hivyo.
Okay.
Wenyewe kila mtu anaamua kula kurefu kwa wakamba yake.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.